Sehemu salama. Mwanangu Mikidadi vile vile hataunga kuhusu nauli yako wewe, ila nataka interview unifanyie katikati ya Kigoma cha King Faida na uandae vile vitu ambavyo sauti yangu itatoka na Kigoma kinasikika.
Sawa, lakini mimi naweza nikasafiri kesho jioni.
Au mtoto ana majungu huyu. Mashabiki wa timu mbili tu Chagamba. Leo hii hata kama mimi nikianzisha timu yangu, chama langu Simba. Kitachokuja kutokea pale Gombani hatutoamini kwenye macho yetu. Ushanielewa?
Yaani hicho kinaweza katokea hata dakika 90 bila hata wale kusaidia.
Ana uwezo huo Azam. Ana uwezo. Tucheze hata mara tano.
Ikifungwa goli mbili na timu kubwa, alafu ikarudisha zile goli mbili ikashinda, hapo nitakubali Simba imeimarika. Mpaka leo sijawahi kuiona.
Kimbia mlango wake bila maelekezo.
Kwani pale kwenye mlango mliweka nini?
Sisi hatujaweka kitu chochote.
Sasa mbona mlilazimisha apite pale?
Sasa unatakiwa ujiulize, nimekupiga wewe, umeona, alafu nimekupiga aliyokutoa wewe. Alafu historia nyingine nimechukua kombe Unguja, nimechukua kombe Pemba. Usijisaulishe. Yaani kwenye vitongoji subiri kesho. Yaani yule mimi kesho katufunga na Azam amechukua kombe, mimi simdai Gift Kitambala bora. Na mimi ndo nitakuwa mshabiki wake. Yaani mimi kesho mara ngapi? Kapiga on target ngapi?
Kwani yule anagusa mara nyingi basi? Ile mechi na Yanga aligusa mara mbili.
Bwana wewe.
Alafu magoli yake kichau chau.
Wewe Chagamba. Kimeaga kule. Na katika kuaga ile speech yake simuona kamtia mnyama pale.
Ndio.
Ushanelewa?
Kwanza kwa nini kamweka?
Na afu namba 9 usiulize pale.
Mwangosi.
Afu acha kunikera wewe. Elie Mpanzu Mkibi Sawala.
Kwani Miraji, Mwangosi ana shida gani?
Atashangilia kombe. Unajua kelele za nini?
Nani huyo? Nani?
Yusuf Kagoma, wewe ushawahi kumuona anapiga piga kelele uwanjani? Sijui kaba, ushawahi kumuona?
Sifa ya kwanza amemuondoa bingwa wa michuano hii mara 4 mfululizo.
Ndio.
Kamuondoa.
Ndio.
Amevunja unbeaten ya takriban misimu 4.
Ndio.
Shangilia anaposhangiliaga kwanza nikupigie kidogo.
Shangilia yake mimi mwanachama.
Kidogo. Twende.
Ile ya hivi.
Haya mambo kesho hiyo. Hiyo. Karibu Touchline, karibu Finest Online, tuko nyumbani jikoni kabisa. Watu wanakunywa kahawa ndugu zangu au kama unavyowaona, lakini usisahau ya kwamba leo ni tarehe 3, baada ya siku ya leo kupindua kuingia tarehe 4 ni fainali ya FA, Simba akimkaribisha Azam kule Gombani Zanzibar ama Pemba. Na nikukumbushe tu ni kwamba bingwa atakayetoka hapo ndo atakayekuwa anatuwakilisha sisi kwenye bingwa wa FA msimu huu 2025 na 26. Na ukitaka tuufunge msimu huu lazima usubiri mechi ya kesho itamatike, ndipo tuseme sasa tumeumaliza msimu rasmi. Ukumbuke ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa kubeti hao wanaitwa KingBet, ambao wao wanakurudishia mara 150 ya dau lako kama iko timu moja tu ambayo itachana mkeka wako. Hapa namaanisha kwamba kama umebetia mechi 4, 3 zikatiki, moja ikachana mkeka, basi dau lako litarudishwa mara 150. Hao ni KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Tuko pia na Serenity Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi, na moja kati ya ile huduma niipendayo mimi zaidi ni sauna ambayo inakutoa sumu mwilini pamoja na taka mwili, lakini pia inapatikana scrub, massage pamoja na stima. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Kwa nambari za simu nimekuwekea hapo chini. Tuko pia na Twende Ride ambaye huyu anakuhakikishia usafiri salama, haraka na nafuu zaidi. Lakini kwa hivi sasa baada ya Dar es Salaam peke yake wanapatikana pia Morogoro pamoja na Dodoma. Unachotakiwa kufanya wewe kutokea maeneo hayo ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana katika jukwaa la Play Store ama App Store. Mara baada ya hapo, jisajili kwa kupitia namba yako ya simu na uwe mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kufaidi huduma nyingi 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 za Twende Ride. Naona kabisa ya kwamba Azam ana nafasi kubwa sana Miraji ya kupata matokeo siku ya kesho. Yaani watu wa viunga vya Chamazi na Mbande mtafurahishwa zaidi. Wewe mwenyewe si uko Mbande?
Chagamba, hilo dua lako wewe.
Sawa, kabla hatujaenda kwenye dua lako wewe Miraji, nataka nikumbushe familia ya kwamba tunakwenda kuumalizia mchango na mwezi huu ndio wa mwisho. Na kulingana na nilichokiona mimi, naona kama spidi imekata, hatujamaliza kuchangisha jamani. Mwezi huu ndio wa mwisho. Na kwenye yale mahitaji ambayo mliyasikia, yako mahitaji makubwa, kama unayaweza unaweza kutusaidia. Kuna vitanda, kuna magodoro, kuna neti, kuna vifaa kwa ajili ya mashuleni. Na kama ulikosa hiyo video ya mama ambaye ni mlezi wa kile kituo, basi iko hapo chini, nitakuwekea linki hapo chini ili uweze kumsikiliza. Miraji, tumefikia wapi lakini? Lengo tuna asilimia ngapi la kufikia lengo?
Kwa sasa tuna asilimia kama 50.
50.
50 tunazitafuta 50. Tufike 100%. Tukifika 100% au 70, 80, 90, inshallah tutakuwa tupo sehemu nzuri na tutakuwa tumevunja rekodi yetu ya msimu uliopita. Ila kitu kikubwa sana cha kufocus sasa hivi, unajua Chagamba, tunahitaji kiasi fulani hivi kwa ajili ya kununua magodoro mengi, kwa ajili ya kununua vitanda, ukiacha chakula. Chakula alhamdulillah sio mbaya kwa sababu familia inajitoa sana kwenye chakula.
Swala la chakula.
Unapigwa simu mara moja akapokee mchele kutoka Kahama. Juzi nimepokea mchele kutoka Kahama.
Ndio.
Kilo 50 mara moja kapokee mchele kutoka Morogoro. Tuliani mwanangu huyo Baba T ndani ya Holland. Unaweza ukasema mchele umetumwa kutoka Holland. Kumbe mwamba ipo Holland. Chuma imetoka Tuliani.
Ndio.
Baba T hiyo. Mtu mmoja hivi hatari sana.
Ndio.
Ana story ndefu sana kwenye maisha yake mpaka kufika Holland. Kwa hiyo kwenye swala la chakula alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Swala la mavazi, ndugu zangu African Joy wamejitoa sana. Kuna mabegi yametoka China. Hivyo jifikirie Chagamba, mtu yupo China ameagiza mabegi. Umeona, sio mengi sana lakini tunamshukuru kwa sababu Nia yake Chagamba ni kubwa kwa sababu Chagamba yeye ipo China hakuja nayo, yeye ni mtu kaja nayo na kalipia.
kutoka China. Ndio.
Umeona hela ya ule mzigo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye chakula, baadhi ya vifaa familia wanajitoa. Kwa hiyo tunahitaji sana Chagamba tu focus kwenye magodoro, umeona, vyandarua na vitanda.
ndio, ndio,
Unajua sijui bei ya vitanda. Kwa hiyo wanaweza wakaulizia mara moja akapokee vitanda, au mara moja muulizie bi mkubwa vitanda wanavyovitumia wao, gharama yake, akatafutwa fundi, tukafanya ubaya ubwela.
Na alikuwa ameomba kwamba kama vitapatikana vitanda basi ni vile vya juu na chini tunaviita double decker.
Si unajua vile kidogo vina stili nafasi Na vinachukua watoto wengi.
na vinachukua watoto wengi.
Ya.
Kwa hiyo kama unahitaji kushiriki kwenye kampeni yetu, nambari ya simu ya mawasiliano, mchango pamoja na mengine yote ni
0769 43 49 67, 0769 43 49 67.
Jina
Miraji Hamisi mara moja. Sasa hizo KA hizo utaongezea wewe.
Sawa, hiyo ni M-Pesa lakini ni Vodacom vile vile. Miraji, watu wamejiandaa, Gombani kumeanza kujaa toka jana. Mimi kuna baadhi ya ndugu zangu wameanza kunipigia na nauliza kwamba Miraji hajaja huku.
Chagamba sikupata nafasi. Na nafasi ambayo mimi nilikuwa naomba kidogo Chagamba nitaka nicheze mawingu. Sasa hiyo sikuipata.
Ogopa maji.
Nafasi nimepata chini. Sasa nikipewa mziki wa Nungwi. Unajua Chagamba mimi Pemba sijawahi kufika.
Mimi pia.
Pemba sijawahi kufika. Sasa Chagamba jinsi unavyohadisiwa kuhusu pale Nungwi.
Unaona mtihani.
Unaona, sijui nianze kuandika ulisi wa Abduli. Sasa kidogo mawingu ndo nilichagua ila sikupata nafasi, lakini alhamdulillah nia yangu, lengo langu mnyama awe bingwa.
Twende kwenye dakika 90 ambazo tunatakiwa tuzitarajie kesho. Wanasema mpira wa miguu huwa hautabiriki, lakini historia ya watu waliokutana inaweza kukupa nani kesho atafanya vizuri. Ukimwangalia Azam, cha kwanza Azam ana sifa ya kwanza, amemuondoa bingwa wa michuano hii mara 4 mfululizo.
Ndio.
Kamuondoa.
Ndio.
Amevunja unbeaten ya takriban misimu 4.
Ndio.
Maana ile ni morali namba moja ambayo inamsukuma Azam kuona kwamba kama nimemuondoa Yanga ambaye ameshikilia rekodi ya misimu 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mdogo wake itakuwaje huyu? Cha kwanza kitakachokupenia ugumu hicho Miraji.
Chagamba, hakuna fainali nyepesi.
Ndio.
Ukiona goli 5, ukiona goli 4, ukiona goli 7, ukiona goli 1, fainali imeenda kuisha kwenye mikwaju ya penati. Penati zimefika 9-9, 10-10, wachezaji wamerudia. Hakuna fainali Nyepesi.
nyepesi. Ndio.
Fainali ni maandalizi.
Ndio.
Chagamba, ushindi wetu sisi upo kwenye maandalizi.
Maandalizi.
Kwa sababu Chagamba tunaenda kupambana na watu wawili ambao wana umoja, alafu wana nguvu nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Watu wawili wepi?
Sasa Chagamba, majirani sio wamejitokeza.
So, Azam si alikataa msaada hataki.
Hapana, Samjo ile. Wewe umemsikia kiongozi wetu Azam kasema msaada hataki. Si unasikia vielele tu kutafuta ugali. Waliosema msaada hawataki ni vielele wale wanaotafuta ugali. Wewe unafikiri Azam wana mshabiki?
Hivi kweli Miraji Yanga anataka kusaidia Azam?
Azam wana mshabiki. Azam wana vielele wa kutafuta ugali. Umeona nchi hii mashabiki wa timu mbili tu Chagamba. Leo hii hata kama mimi nikianzisha timu yangu, chama langu Simba.
Pamoja na kwamba ushaanzisha.
Ndo nchi ilivyo.
Ushanielewa? Wale wanaona wote wanajifanya wanalia pale. Chagamba watu wanaigiza wanalia, wewe utakosa kulia kwenye pesa. Chuma ilivyokuwa ngumu, watu wanalia, watu wanalia kwenye kuigiza, tena analia kabisa OG. Sasa Chagamba mzigo unaambiwa hawa huu hapa, wewe utakosa kulia.
Chozi linatoka.
Sijui unaelewa. Sasa usiwasikilize wale Samjo Samjo. Viongozi wa Azam wamekaa kimya, maana yake wametuonesha kama wao wapo tayari. Na sio mara ya kwanza Chagamba, mimi nimekutolea mifano mingi. Ushanielewa? Mimi ninavyomjua Azam kwenye nyumba yake asingekimbia mlango wake bila maelekezo.
Kwa nini pale kwenye mlango mliweka nini?
Sisi hatujaweka kitu chochote.
Sasa mbona mlilazimisha apite pale?
Sasa unatakiwa ujiulize kwa nini alikimbia mlango wake na akakubali faini kwenye nyumba yake.
Ya?
Maana yake kuna maelekezo kutoka upande wa pili, si ndio?
Inawezekana kuna vitu mlifanya
Ehe, na wamejitokeza kama watawasaidia kimwili, kiakili, umeona?
na kivitendo.
Zaidi tena malizia zaidi.
Lakini zaidi, lakini kesho Young African yeye anaenda zake paredi Mwanza.
Sijui unaelewa Chagamba. Mwanza wapi wakati ipo da hapa?
Wamesema kesho hapo Mwanza.
Hakuna kitu kama hiko, wamegaili.
Wamegairi.
Wanatoka Karume, wanafunga masaa matatu pale Msimbazi, wanaenda kumalizia sherehe kwao. Mwanza wamekataa. Na sisi tunajua kwa nini wanafanya hivyo, kwa sababu wanataka kuwaika watu bize na fainali. Ushanelewa? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nasisitiza sana kwa mashabiki, kwa wanachama wa Simba, sisi tufocus na jambo letu, kwa sababu jambo letu sisi ni gumu sana. Wale wana tabia hii moja.
Moja.
Wana tabia kukuonesha usoni wanachekelea, lakini moyoni damu inamiminika Chagamba, zaidi ya damu.
Yanga hao.
Yani Chagamba, maandalizi walioyafanya sisi kupoteza fainali, usibabaike na sherehe zao za kesho. Kwaona wao wapo kwenye sherehe Chagamba, kitacho kuja kutokea pale Gombani hatutoamini kwenye macho yetu. Ushanielewa?
Yaani hicho kinaweza katokea hata dakika 90 bila hata wale kusaidia.
Hana uwezo huo Azam, hana uwezo. Tucheze hata mara tano mfululizo, sio ile fainali. Tupige fainali, baada ya fainali kuisha tupige tena. Hawatuchukui hata mechi moja kwa uwezo wao. Hawana timu na wala hawana maandalizi ya wao kama wao kutufunga sisi. Hawana msimu huu.
Hawana msimu huu Miraji tumechukua pointi 4.
Msimu huu, yani msimu huu Azam. Mona Simba ya dirisha dogo kuja kumalizia msimu. Azam hana uwezo, hawana uwezo hata tucheze mechi tano mfululizo kutufunga sisi bila kusaidiwa.
Kwanza dirisha dogo.
Hawana uwezo huo.
Kwa kesho ni uhakika Azam anapoteza.
Kesho insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Chagamba kesho utapata burudani. Rai yangu kubwa, Refa asimamie sheria na kanuni. Unajua Chagamba, sisi watu wa Simba tupo hivi.
Sawa.
Tunaweza tukaumia na matokeo, si ndio? Lakini Chagamba hatutaki kuumia na matokeo ya kulazimishwa kwenye kuvunja sheria na kanuni. Sisi tunataka tuumie na matokeo tumezidiwa ndani ya dakika 90. Tutawaheshimu Azam na tutakubali maandalizi ya Azam. Yapo mambo ambayo tunaongea kishabiki tunakubali. Umeona? Lakini baada ya dakika 90, umeona, au kabla ya dakika 90 lazima uwe na heshima ya Azam kwa sababu ile ni fainali.
Ndio.
Lakini Chagamba, mimi nakwambia ukweli, viongozi wangu mimi, umeona, wakifocus Chanel kwenye hii michezo mikubwa tulioishuhudia hapa karibuni na huu ambao tunaenda kuushuhudia kesho, wakitumia nguvu, mimi sikufichi Chagamba.
Ndio. Ndio.
Sikufichi Chagamba. Yaani Chagamba utapata burudani ambayo wewe hujai kuiona na utaiona kama kweli Simba hatari, na utakuja kuona hata Azam mechi tano mfululizo ana uwezo wa kuifunga Simba hii.
Yaani hiyo kesho kama ndio mkiwa mmejiandaa. Kwani hamjajiandaa?
Chagamba, tuna mapambano makubwa ujue wewe.
Yepi. Usiseme Yanga kesho ana paredi.
Wewe usibabaike na paredi, kwani paredi anaendesha nani pale?
Viongozi
Wewe Chagamba, wewe unapofikisha Chagamba unaofanya maandalizi ya Yanga ni wale wanaonekana. Kuna watu Chagamba yaani hawajai hata kuvaa jezi ya Yanga. Au ndio hatari sasa kwenye maandalizi.
Hata jezi Yanga mtu hajawahi kuvaa.
Na hata uwanjani mtu hajai kuingia kuiangalia Yanga yake.
Mbona mwenyekiti
Yeye anaishia nje ya uwanja.
anacheka ni mmoja wao?
Anajua mwenye wewe Chagamba, mimi nishakwambia, umeona hapa? Umeona hapa Chagamba? Hapa Chagamba kuna mainjinia ujue. Ushanielewa?
Sawa.
Sijui unanielewa? Yaani mtu anaenda kukuchukulia meli Urusi anakuletea hapa kama vile mimi naongea kwenye maiki yako.
Ndio.
Mwenyekiti ndo kiongozi wetu.
Yaani mimi nimejua kwa nini?
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu mimi ninachokiongea mwenyekiti anakijua zaidi ya kukijua.
Nimejua kwa nini acheke?
Yaani anacheka, mimi napita kwenye zile njia. Yaani anafurahi, anaona hapana.
Au mwenyekiti ndo mambo yake. Maana hajawahi kuvaa jezi.
Hapana, hapana. Maana mwenyekiti kashatoka huko.
Kwenye kuvaa jezi.
Kwenye kuvaa jezi, mwenyekiti kashatoka huko.
Tumwachie Mugabwe.
Yaani ile Simba kulialia ile, yaani Simba kuvaa jezi, mwenyekiti kashatoka huko.
Mimi aisha kunipa sharti moja akasema Simba ili nikubali siku ikifungwa goli 2 na timu kubwa, alafu ikarudisha zile goli 2 ikashinda, hapo nitakubali Simba imeimarika. Mpaka leo sijawahi kuiona hiyo Simba.
Ndio maana nikakwambia hivi, mwenyekiti huko kashatoka. Mwenyekiti huko kashatoka, yaani mwenyekiti mpira anaujua na mpira Samjo Samjo anaujua.
Kashatoka. Sawa, mimi tutabirie mechi ya kesho. Hapa James Akaminko Pale juu Faisali, hapa chini Himid Mao Mkami.
Vipi wewe? Wewe Chagamba, mimi kesho kama naupanga mziki, Azam ndani ya dakika 15 mechi ime.
Panga mziki twende.
Golini? Ah, golini usiulize Chagamba.
Kobisi.
Wa, unauliza golini nampa mwenyewe mwanangu Kobisi yani. Sijui unanielewa, Chila Veti nampa golini pale.
Sawa.
Fullback mbili usiulize Chagamba mwenye Simba yake ndo kabakia yeye. Kuna mdogo mmoja juzi hapa kaongea maneno ya kwenye kanga akasahau kabisa alipotoka. Mchezaji mkubwa huwezi ukaongea vile. Tuyaache hayo.
Sawa.
Nampa Shomari Kapombe.
Namba 2.
Namba 2 fullback namba 3 usiulize Chagamba. Paulo Madrid anaenda kuvuka mistari yake miwili.
Niki Kibabage.
Nickson Kibabage.
Ndio.
4 na 5 Chagamba usiulize.
Kuna nani na nani?
Nampa mzungu mwenye roho mbaya pale. Na mwamba mmoja kutoka hapo Nigeria hapo Taribo West.
Tule pamoja na Rushani.
Unanifurahisha Chagamba kwa sababu ushawajua majina.
Sawa. Sawa.
Namba 6 Chagamba, kuna mtu mmoja katulia hivi. Yaani kwenye ndani ya dakika 90 apigi kelele. Wala apigi kelele, ananifurahisha kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa vile vile. Wewe kama unajua kelele za nini?
Nani huyo?
Eh?
Nani?
Yusuf Kagoma, wewe ushawahi kumuona anapiga piga kelele uwanjani? Sijui kaba, ushawahi kumuona? Yeye anafanya shughuli zake tu.
Eh?
Yeye anafanya shughuli zake. Refa akija kimpakadi wewe alalamiki baridi. Akichukua umeme kaenda kutulia yeye baridi. Yeye miguu ndo inaongea.
Sawa.
Namba 6 nampa Yusuf Kagoma, namba 7 usiulize Chagamba.
Nani?
Ah, unauliza tena Libasa hiyo.
Sawa, Libasa.
Mtoto tu sokoni.
Ndio.
Namba 8 sasa pale Chagamba naangalie nimpe Ino au nimpe Kante. Ila kama ingekuwa ndo mimi nafungulia turbo mapema naenda kumpa Blamani Shinji Kagawa Ino Luemba.
Ndio.
Na afu namba 9 usiulize pale.
Mwangosi.
Afu acha kunikera wewe. Elie Mpanzu Mkibi Sawala.
Miraji, Mwangosi ana shida gani?
Atashangilia kombe.
Basi.
Kwani pale Yanga juzi zikachukua kombe? Kwani Buba akashangilia nini?
Kombe.
Sasa Buba sikashangilia kombe.
Timu yake imechukua.
Sasa hata Mwangosi huko atashangilia kombe. Namba 9 nampa Mpanzu.
Kibi Sawala.
Kibi Sawala.
Ndio.
Sijui unanielewa. Afu hii winga moja hii nenda kumpa nyuma Ema. Tulia Chagamba, hiyo Simba yangu mimi.
Sawa.
Afu namba 10 naenda kumpa Chama. Chagamba hapo na viungo vitatu.
Abdasini Iliki.
Hapo na viungo vitatu hapo Chagamba hapo natia kwenye biliani hapo.
Ndio.
Na viungo hivi vitatu manake na Yusuf Kagoma anavunja kuni na Ino, afu huyu Ino huyu namwambia zunguruka kila eneo.
Vitatu.
Alafu nyuma Ema namwambia muangalie Chama msipishane sana. Alafu kuangalia sasa sabu Chagamba.
Nani na nani?
Au kusabu nani seti sasa?
Ah, Ndio.
Igo. Na Selemani Mwalimu teacher. Sijui Chagamba unanielewa vizuri Chagamba.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Na Masinde. Hiyo sabu hiyo Chagamba hiyo.
Masinde anakaa Mwangosi akaipa.
Eh?
Sababu Mwangosi akai.
Ah, Mwangosi anakaa juu kabisa Chagamba. Usipende kuniuzi makusudi.
Kwani Mwangosi ana shida gani?
Atashangilia kombe. Wewe unataka kuelewa.
Sawa sawa. Basi sawa. Hawajasafiri.
Kwani Mwangosi hakucheza Zanzibar?
Hawajasafiri.
Ah, Mwangosi hakucheza Zanzibar.
Alicheza.
Eh?
Alicheza.
Sasa kuna michezo mingine sio yake yeye, huu sio wake yeye.
Mbona mingi sasa sio ya kwake?
Ah, inamtosha Chagamba. Wapo wachezaji ambao Chagamba umeona kwenye timu wanasajiliwa kwa ajili tupate wale wachezaji 11 11 kwenye uwanja wa mazoezi. Basi Mwangosi mweke humo.
Sawa.
Wewe si ndo unavyotaka.
Ngoja, kuanzia leo Mwangosi usimweke kwenye first 11. Huyu anafanya kazi mazoezini.
Mazoezini. Ushanielewa kuwapika wenzake.
Kazi yake kuongeza idadi. 11, 11 huko.
Wewe Chagamba ukitaka kuona, wewe usimuona chuma kimeaga kule. Eh? Na katika kuaga ile speech yake simuona kamtia mnyama pale.
Ndio.
Ushanielewa?
Kwanza kwa nini kamweka?
Wewe Chagamba, wewe unajua Chagamba, mimi nakwambia Chagamba nikikasirika msimu mjao, kuna mtu atakuja kupiga ngoma 8 Benjamin Mkapa pale.
We.
Wewe umemwona yule mwanamume kwenye speech yake? Watu wanalia. Sasa yule mwanamume Chagamba pale afu Afu chini Chagamba unamwekea Chama yule.
Wamelia watu. Wamelia watu.
Ehe, afu kuna mwamba mmoja Chagamba anatoka pale pale. Anaitwa Ibo.
Tunataja kikosi cha kesho au usajili?
Yaani wewe nimekugusia kidogo afu kuni hao.
Tumalizie basi kwanza kikosi cha kesho.
Kikosi cha kesho tayari 11 au nishakupangia.
Sawa.
Afu Azam niekee yoyote hapo unamjua. Yaani wewe Azam kipange wewe.
Yaani mimi Azam napanga hatua nne.
Tena mimi kesho nataka yule Gift Kitambala bora mchezaji wako wewe, mimi nataka aanze.
Ewa, habari mbele ba.
Nisikilize, yule mimi nataka aanze.
Pale mbele.
Mimi nataka aanze, yule asitokee sabu.
Aanze.
Mimi nataka aanze yule. Afu nikuoneshe kama mimi huku nyuma nina shughuli. Afu yule nakumweka na Taribo West yule.
Kama hawajatoka nje mabeki wako.
Mimi nakuweka na yule mimi naenda kukuweka na Taribo West Chagamba. Alafu mimi na wewe twende tukamuhesabie kagusa mpira mara ngapi?
Injury wote.
Kapiga on target ngapi?
Kwani yule anagusa mara nyingi basi. Ile mechi na Yanga aligusa mara mbili.
Bwana wewe.
Alafu magoli yake kichau
Wewe Chagamba kama kichauchau ndio subiri kesho. Yaani yule mimi kesho katufunga na Azam amechukua kombe, mimi simdai Gift Kitambala bora. Na mimi ndo nitakuwa mshabiki wake. Yaani mimi kesho katufunga na Azam amechukua kombe, Gift Kitambala bora mimi ni mshabiki wake namba 1.
Hebu shangilia anaposhangiliaga kwanza nikupigie kidogo.
Ah, shangilia yake mimi mwanachama.
Twende.
Ile ya hivi.
Hayo mambo kesho hiyo. Hiyo kesho.
Hiyo itokei.
Hiyo kesho.
Hiyo inakera kwa jirani.
Sawa, hiyo kesho.
Sio kwa
Hiyo kesho hiyo.
Kwa jirani.
Kwa sababu kwanza
likifika pale lijifanya kama kwanza linapumua hivi. Alafu sio alijua lile likiwa linashangilia kama zembe zembe hivi. Kama linapumua.
Hata kimbia yake.
Sasa subiri kesho nikuoneshe shughuli. Subiri kesho nikuoneshe.
Hatufanyi
Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Tunaenda kucheza fainali ngumu. Naona na ugumu wa hii fainali kwa sababu fainali ina pande mbili.
Ndio.
Lakini nakwambiaje Chagamba? Chagamba sisi hii ndio sehemu yetu ya kujifichia. Na utambue Chagamba, CRDB sio kombe ndogo. Na utambue Chagamba, mwaka huu mimi Chagamba nikichukua CRDB, Chagamba wewe usiongee, jua mimi nina mawili kabatini. Alafu katika hayo mawili nimekupiga wewe, umeona? Alafu nimekupiga aliyokutoa wewe. Alafu historia nyingine nimechukua kombe Unguja, nimechukua kombe Pemba. Usijisaulishe. Yaani kwenye vitongoji viwili, umeona nimempiga kaka Unguja, nimempiga mdogo Pemba. Hiyo ni story ujue. Ndani ya mwaka huu, alafu zote finali.
Mmoja. Ah, ndio.
Zote?
Kukutana wakubwa wote.
Ehe, kwa hiyo ninakuwa na story mbili. Nakuwa na Alafu story nyingine nimempiga kaka, nimempiga mdogo.
Pemba, Unguja. Gifte Kitambala bora. Kesho hiyo Miraji.
Kwa hiyo usijisaulishe.
Yaani mimi watu watatu tu kocha sisahau kuwapanga. Kitambala bora pale mbele, James Akamisi.
Sasa mimi nakwambiaje, Azam mtu hatari sio huyo. Mimi nakwambia Chagamba.
Unataja Faisal.
Hamna.
Idi Nado.
Ah, unajua Faisal, sikiliza.
Nado
Unajua daraja la Faisal kama vile unavyocheza na Yanga. Yanga kucheza nayo daraja la Pacome lishajitenga. Lazima huo mchezaji Yaani umfanyie mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Umlinde tu.
Naenda kukutana na Pacome na mkaba vipi? Bila kujieleza, nyinyi wenyewe mnajieleza. Unapokutana na Azam daraja la Faisal tayari lishajieleza ni mchezaji wa aina gani. Umeona? Ila kuna wachezaji hawaimbwi afu ndio hatari. Wewe umemwona Idi Nado?
Ndio anayasumbua ninyi.
Idi Nado ndo mchezaji. Yaani mimi katika mchezaji wa Azam natamani anapokutana na Simba asicheze ni Idi Nado. Yaani Faisal acheze kwa sababu Faisal anajulikana tutamlinda. Idi Nado tunamdharau afu ndo mchezaji anaenda anaenda kwa mechi. Angalia mechi zetu zote tunaocheza na Azam.
Alafu mimi nimegundua kitu.
Angalia Idi Nado.
Alafu mimi nimegundua kitu. Hata kwenye kamera, cameraman huwa anamsahau sababu anajifichaga kwa.
Yaani yule mwamba anachokifanya yeye. Unajua Idi Nado, unajua Idi Nado uchezaji wake Chagamba. Yaani anapokuwa free, anapojitenga ndo ana hatari zaidi. Lakini unapokuwa naye karibu, unaweza kusema ni mchezaji wa kawaida, mbona mara moja huyu anamsifia afu ni mchezaji wa kawaida. Idi Nado anajitengaga pembeni, alafu nakwambia ukweli, Shomari Kapombe kila mechi anamshindwa Idi Nado.
Kamera anamsahau. Sio anamsahau.
Sio kumsahau. Yaani kuna asilimia kubwa mwezi. Yaani unaweza ukaweka tafsiri hiyo. Idi Nado anapokuwa free, Shomari Kapombe anapata tabu sana kwenda kumuini Idi Nado. Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Akipokea mpira akadribble 1 2 3.
Yaani akipokea mpira yuko free, apokee 1 2 3. Kapombe akienda kublock huo mpira faulo au Idi Nado ule mpira akaupoteze mwenyewe kwenye kupiga cross. Lakini lile eneo lazima apite.
Ndio.
Alafu ni mchezaji Chagamba anaweza akakupa ndani ya box, nje ya box. Yaani ubora wake tunausahau lakini ndio mtu hatari.
Miraji, tumalize sasa. Nipe utabiri wako.
Utabiri wangu tunashinda 2-0.
2-0, matokeo ya kesho mapema kabisa.
Chagamba. Yaani ombea dua matokeo yawe hivyo. Alafu sasa sisi tunataka tukakuoneshe CRDB linashangiliwa vipi?
Si hamnaga kombe muda mrefu.
Alafu nitakuomba. Ukisikia Simba kachukua kombe, subiri basi, ulizia ratiba wanateremka saa ngapi.
Mimi nitakuwa na nani?
Nataka uje kunifanyia interview katikati ya King Faida. Hiyo nakuomba. Kama nauli yako familia watatoa.
Haya, sawa.
Blaza Antoni yupo, umeona Iladi yupo, Iseni Lubunga yupo, Mikidadi Omari Mikidadi, mwanangu, chafu yangu, damu yangu, ushanelewa.
Ndio.
Najua mwanangu upo kwenye kipindi gani, insha Allah. Hakuna jambo lolote lisowezekana kwenye hili dunia. Itawezekana na utapita sehemu salama. Mwanangu Mikidadi vile vile hataunga kuhusu nauli yako wewe. Ila nataka interview unifanyie katikati ya Kigoma cha King Faida na uandae vile vitu ambavyo sauti yangu itatoka na Kigoma kinasikika.
Sawa, lakini mimi naweza nikasafiri kesho jioni.
Au mtoto ana majungu huyu.
Kesho jioni.
Tunakuomba usisafiri. Na gharama yako Simba ikichukua kombe tutakurudishia.
Mimi naweza nikasafiri kesho jioni, tutategemea na matokeo ya kesho. Shukrani sana kwa kutufuatilia.